Msanii mkubwa kutoka Marekani anaenda kwa jina la Omarion, nahisi watu wengi mnamjua, wakaka na wadada. Kutoka miaka ya 2000 Omarion alikuwa kwenye group la B2K. Omarion anafahamika kwa uimbaji wake mzuri sana kwa nyimbo za R&B pamoja na hip hop. Omarion ametoa nyimbo nyingi sana ikiwepo Post to Be featuring Chris Brown na Jhené Aiko ambayo ina viewers zaidi ya milioni 500 kwenye YouTube account, YouTube channel. Kati ya wasanii ambao wanajulikana sana kwa kupenda kucheza kwenye video zao, huwezi kumsahau Omarion, akiwepo Usher Raymond, Chris Brown, Michael Jackson, lakini naye Omarion yupo katika list ya wasanii hao. Sasa msanii huyo kutoka Marekani ambaye ameonekana akiwa na project mbalimbali Afrika Kusini na nchi nyingine za Afrika amemfollow Diamond Platnumz. Huenda ni matarajio yetu kuona kwamba kuna kolabo kutoka kwa Omarion pamoja na Diamond iweze ikatokea hivi karibuni, na sasa hivi tunasubiri kolabo ya Rick Ross, lakini vile vile tutegemee kolabo ya Diamond Platnumz pamoja na Omarion. Watu wengi sana wamefurahia Diamond Platnumz kuwa followed na Omarion kwenye akaunti ya Instagram, na ni ishara njema sana kwa Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla. Huu ni mwaka wa neema sana kwa Diamond. Kila msanii kutoka Marekani nahisi anamjua sasa hivi, lakini kuna wengine tu wamekausha hawajamfollow, lakini tunategemea mambo makubwa sana kabla ya mwaka kuisha wa 2017 tutakuwa tumepata korabo nyingi sana, au mwakani mwanzoni tutakuwa tumepata korabo nyingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengi kutoka Marekani. Ni hatua kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz na anaendelea kuwakilisha vizuri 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 bendera ya Tanzania kwa nchi nyingine za wenzetu kwa Marekani. Naomba uweze ukaendelea kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Hot Chamber kwa kila habari, kila siku huwa tuna upload habari. Uweze ukaendelea kusubscribe na kulike na comment kwenye chaneli yetu. Asante sana, ni mimi HD Ansi David.